إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى حق تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون، الحق من ربك فلا تكن من الممترين. صدق الله العظيم. يا عباد الله، أما خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم نبي الله عيسى بن مريم عليه السلام هو عبد الله ورسوله، لا إله ولا ابن إله. هذا هو الاعتقاد الصحيح. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni pamoja na ihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, ziada na rehema zimwendee kiongozi wa umma naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika juma iliyopita tulizungumzia masala ya pepo, na ilikuwa ni ishara kwetu sie kwamba kama Qur'ani imetuelekeza kwamba makafiri tuwabashiri moto hata tukipita katika makaburi. Mtume sallam anasema mkipita makaburini pale, basi kama ni Waislamu waombeni dua, alafu vile baada ya kuwatolea salamu waombeni dua, alafu wabashiri pepo. Lakini mkipita kwa makafiri mwaombeni moto. Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yetu ya leo isikilize vizuri ndugu yangu, inasema hivi: Nabiullah Isa ibn Maryam alayhi salam, Nabii Isa mtoto wa Maryam, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, huwa Abdullahi wa rasuluhu, yeye ni mja wa Allah na ni mtume wake. La ilahu, wala siyo Mungu, wala ibn ilahi, wala siyo mwana wa Mungu. Hadha hii huwa al-i'tiqadu as-sahihi, hii ndiyo imani sahihi. Waislamu, sikilizeni vizuri. Kwa nini nimeleta hotuba hii? Baadhi ya Waislamu wamefika kiwango ambacho kama vile hawajielewi vile, hawaelewi kwa nini wao ni Waislamu na hawajui utofauti wa Uislamu na dini zingine, hasa inapokuja katika hii mifumo ya masala ya sikukuu na vitu kama hivi. Sasa usikilize Qur'ani, Allah tabaraka wa taala anapoeleza Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Imran sura ya 3 aya ya 50, sura ya 3 aya ya 59 mpaka 60. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mfano wa Adam, khalaqahu min turabi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyo Adam amemuumba kwa udongo, lakini wa mabada dhalika thumma qala lahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema akimwambia Adam akiwa dongo, kun, kuwa, fayakunu, akawa pale pale. Sasa huu mfano ni kama vile alivyoumba Nabii Isa mtoto wa Maryam, na aliambiwa kun fayakunu. Kwa nini? Kwa sababu Nabii Isa alayhi salam hana baba, na tunajua mtoto anapatikana kwa mbele mbili, baba na mama wakiwepo. Lakini huyo Isa ibn Maryam Allah amemfananisha kama vile Adam.
Ambiwa Mtume salama kwamba haki ni ile itokayo kwa Mola wako, maelezo sahihi ni yale yanatoka kwa Mola wako. Fala takum minal mumtarin, usiwe miongoni mwa watu wenye shaka. Waislamu, nahnu ahlu sunna wal jamaa, ndio sisi Waislamu. I'tiqaduna kullu makhluqin lahu khaliqun, imani sahihi ya Kiislamu na ndiyo imani inatakiwa walimwengu wote waifuate. Kila kilichoumbwa kina muumbaji. Kullu lahu awwaluhu lahu akhiruhu, kila kilicho na mwanzo wake huwa kina mwisho wake. Nabiullah Isa alayhi salam ibn Maryam, Nabiullah Isa mtoto wa Maryam, kana lahu awwalu, yeye kuna mwanzo wake. Idhan hivyo makhluqun, yeye ameumbwa. La ilahu, wala si Mungu, wala ibn ilahi, wala ibn mwana wa Mungu. Man itakada, yoyote atakayeamini anna Isa bin Maryama ilahu, kwamba Isa mtoto wa Maryam ni Mungu, atakayeamini kwamba mtoto yani Isa bin Maryam kwamba ni Mungu, fakad kafara, huyo amekufuru, ni kafiri. Waftara ala Allahi kadiban, na huyo atakuwa amemtungia Mwenyezi Mungu urongo. Walahu adhabun alim au adhabun adhim, atakuwa na adhabu kubwa au adhabu yenye kutia uchungu. Waislamu, anasema Nabiullahi Isa bin Maryam, Nabiullahi Isa mtoto wa Maryam, hina ulida, pindi alipozaliwa, ulida kama yuladu alawladu, alizaliwa kama wanaozaliwa watoto wengine. Walakini, isipokuwa takallama, yeye alizungumza, wahuwa fil mahdi, akiwa mdogo, akiwa bado mdogo sana, akiwa mchanga. Na sababu ya kuzungumza, nenda katika sura Maryam, ni baada ya Bibi Maryam ambaye alizoeleka katika jamii ya wale walikuwepo kwamba ni binti anayejihifadhi, ni binti mwenye kujiheshimu, ni binti ambaye hana machafu. Wakashangaa kwa nini anazaa mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala alipomsema Bibi Maryam kwamba asizungumze chochote, lakini katika hii aya ukisoma, baada ya kuulizwa vipi wewe Bibi Maryam, wakataja sifa ya baba yake na mama yake, yeye akaashiria kwamba muulizeni huyu. Alipoulizwa na Nabii Isa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amenukuu maneno yake, kuinukuu, yani kunukuu maneno ya Nabii Isa akaingiza ndani ya Qur'an. Qala akasema inni Abdullah, baada ya billahi minash shaitani rajim, kwamba ana Abdullah, mimi ni mja wa Allah. Atani alkitaba, Allah amenipa kitabu ambayo ni Injili. Wajalani nabiyan, na amenifanya mimi ni nabii. Waislamu, haya ni maneno ambayo yanapatikana katika sura Maryam, aya katika sura Maryam ambayo ni sura ya 19 aya 30. Huo unaweza kuanzia nyuma kidogo. Waislamu, anasema Nabiullah Isa alayhi salam kwa Maryam, kana yakulu ta'ama wa yashrabu wa yanamu wa ghairi dhalika. Nabiullah Isa kana yakulu ta'am, kaifa yakulu ta'am? Alladhi yakulu ta'am bimaana huwa jawan, anakula chakula, anayekula chakula wala hisi njaa, anayekula ina maana hisi kiu. Alikuwa anakula chakula na alikuwa anakunywa na alikuwa analala usingizi. Kaifa wa ghairi dhalik. Lakini umecha hayo kiubinadamu, kaifa yakunu ilahu wa ibn ilahi, vipi awe Mungu anawe mwana wa Mungu? Waislamu, sikiza maswali ya akilini na hao ambao si Muislamu wanasikia maneno haya, ingiza kichwani mwako. Mtu anayekula, mtu anayehisi njaa, mtu anayelala usingizi, atakuwaje ana sifa ya kuwa Mungu? Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala, lau kana lahu waladun, Allah kama angekuwa na mtoto, kama angekuwa na mtoto lakana haditha, angekuwa amezuka. Walau kana haditha, na kama angekuwa mwenye kuzuka, ma wujidat hadhihi alkainatu, Hivi unavyoviona vilivyoumba visingekuwepo, kwa sababu muumbaji mwenyewe naye kazuka. Waislamu, sikiliza vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza sifa zake, anasema hivi katika Suratul An'am, sura ya 6 aya 101. Neno kaangalie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, badi'u samawati wal ardi, Allah ndiye ameumba mbingu na ardhi. Anna yakunu lahu waladun wa lam yakun lahu sahiba, vipi awe na mtoto wakati hana mke? Allah anauliza swali, vipi awe na mtoto wakati hana mke? Inakuwaje? Khalaqa kulla shay'in, Allah ameumba kila kitu, wa bikulli shay'in alim, yeye kila kitu anakijua. Khalaqa, Allah anaitwa Mungu lazima aumbe, asiyeumba sio Mungu. Na ndio naona katika sura As-Saffat Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, maana mtu mwingine anaona made in Japan, made in fulani, made in Australia, made in New Zealand, made. Sasa wale sio wametengeneza. Allah anasema hivi, kule anasema hivi, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumba ninyi na hivyo mnapotengeneza. Hizi simu ndio mnatengeneza, Allah ndiye ameziumba. Hizi feni ndiye ameumba, materials zimepata wapi? Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah ndiye amekuumba ninyi na hivyo mnavyovitengeneza sio vyenu. Hii made from fulani, hiyo ni jambo tu, hiyo swala walakin lam yakhluq, yeye ametengeneza kutoka katika materials ya Mungu, ndiye akatengeneza feni, lakini hajaumba. Waislamu, amarana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii sasa nakupeni kazi na nyinyi. Allah ametuagiza Waislamu, ametuamrisha an nundhira alladhina yad'una anna Allahu lahu ilahu wa waladuhu ilahu wa ummu waladuhu alihatan au ilahatan. Allah ametuelekeza sisi Waislamu kwamba tuwaonye wale ambao wanaosema Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto na mtoto mwenyewe ni Mungu na mama yake wa yule aliyemzaa mtoto vile vile ni Mungu vile vile. Allah ametueleza hivi kwamba tuwaonye. Mimi natoa aya kwa ushahidi, sisemi maneno ya kwamba kama wewe yes no, nakwambia na sura. Kama hujui Kiarabu, tafsiri ya Qur'ani imetafsiriwa mpaka lugha ya Kiingereza. Nenda ukasome. Basi aya inapatikana katika Suratul Kahfi ambayo ni sunna kwa Muislamu kuisoma kila Ijumaa. Ni sunna kusoma Suratul Kahfi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ile ni aya 5, aya 4 mpaka aya 5. Ukianzia kwa alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhir ba'san shadidan, ukienda chini hapo Allah anasema hivi, billahi minash shaitani rajim, wa yundhira alladhina qalu, na Qur'ani itumike kuwaona waliosema ittakhadha Allahu waladan, kwamba Allah amejifanyia mtoto, ma lahum bihi min ilmi, wanaosema Mungu ana mtoto hawana elimu, wala liabaihim, wala baba zao wazee wao hawajui. Kabla kalimatan takhruju min afwahihim, neno baya kubwa sana, hatari sana linalotoka vinywani mwao, yaquluna, hawasemi au illa kadiban, isipokuwa ni uongo. Waislamu, kuna lugha zinatumika humo kwamba watu tusibaguane kidini. Ni kweli, kwa sababu ya dini tukabaguana, sawa, kwamba mimi Muislamu si Muislamu, hakuna kubagua, na binadamu kama wewe. Na ndio hata sisi Waislamu miongoni mwa vitu ambavyo tumefanyiwa na Mtume sallallahu amefundisha kwamba likipita jeneza pale la Muislamu la sio Muislamu, unatakiwa usimame. Sasa suala hilo baadhi ya Waislamu wameingia bila kuelewa wanaingia wapi. Soma Suratul Kafirun, Mwisho naona Allah amesema lakum dinukum waliya dini, kwa maana wao wana dini yao, wana akida zao, na sisi tuna dini yetu, tuna akida zetu. Kwa nini Muislamu wewe hujitambui? Unasherehekea siku ambazo usielewi wewe. Mungu anazaliwa, Mungu anazaa. Allahu akbar. Waislamu, tahadhar, kuna moto mashaka zangu, kuna moto, kuna moto, kuna adhabu mbaya sana. Bado baduna yakuluna at'am ihtifalati Pasaka, ihtifalati Christmas. Unakula vyakula vya sikukuu hizi ambazo unajua kwanza unaelewa vile vyakula vimepikwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzaliwa au kufa au kufufuka. Wewe vinakuhusu nini? Nani anakuambia? Unaweza, kwa sababu wewe nikusaidie kidogo, kama wewe si msomi, ngoja tukuelekeze. Unaweza ukatuonyesha Mtume Salama aliishi na watu kama hao, sio kama hakuishi nao. Kuna mahala Mtume Salama aliwahi kwenda kula vyakula vinahusiana na sikukuu zao. Kuna maandiko, unaweza kutuonyesha maandiko? Kuna pahala imeandikwa hivi? Lakini Waislamu tunashiriki. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Waislamu sikilizeni, hii ni dini ya Mungu, sio dini ya mtu, sio kampuni ya mtu. Unaona, na dini hii lazima usome. Usichukulie digrii ulisoma chuo kikuu fulani, ulisoma sijui Paris, sijui wapi, na dini hujui, ukafikiri hiyo asoma dini ujielewe kwanza. Ujue Uislamu unaelekeza nini, unakataza nini, sio unakaa tu hivi hivi. Na wala usiangalie, kwa sababu tuliona kwenye mitandao mwezi wa 12 baadhi ya watu tena Waislamu anasema mimi nimekula ubwabwa, nimekula nimeletewa ubwabwa. Na ni shekhe, wewe shekhe gani wewe? Wewe unakula nyama hujui kwamba kile chakula kiruhusiwi? Vyakula vya kawaida wachilia mbali. Hata sisi Waislamu tukipika chakula au akatokea mmoja wetu akipika chakula akasema chakula hiki tunaadhimisha miungu, tunaadhimisha miungu yetu, mizimu, hauruhusiwi kula. Waislamu, katika hadithi rawa al-Imam Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sikiliza maneno Mtume sallallahu anasema hivi, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an, yoyote atakayekutana Allah siku ya Kiyama hakawa hakumshirikisha na kitu chochote, dakhala aljanna, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man laqiyahu, na yule atakayekutana naye yushriku bihi shay'an, akimshirikisha, dakhala nar, ataingia motoni. Waislamu, baadhi ya Waislamu kwa kutofuata dini yetu, mnamkuta Muislamu anakwenda kuombewa, anakuombea nini yule? Ana Mungu wangapi? Soma tauhidi uelewe dini wewe. Ana Mungu wangapi? Waislamu wanakwenda baadhi yetu wana shida. Allahu akbar. Ittaqullaha wattaqun nara, muogopeni Allah na ogopeni moto. Wanakwenda mtu ana waungu watatu anakuombea nini? Waislamu, namaliza hotuba yangu hii kwa aya ya mwisho. Inasema hivi, maneno ya mwanzo saufa yus'al, aya ni maneno, haya ni maneno nimeweka mwenyewe. Saufa yus'al nabiyullah Isa ibn Maryama alayhi salam amama Allah yawm al-qiyama. Nabiyullah Isa siku ya kiyama atasimamishwa. Nabii Isa siku ya kiyama atasimamishwa mbele ya kadamnasi, kutoka watu wa Nabii Adam mpaka mtu wa mwisho, mbele ya Allah siku ya kiyama atasimamishwa. Kwa nini atasimamishwa Nabii Isa? Nabii Isa atasimamishwa kwa sababu kuna watu ambao wanasema ni Mungu na mama yake akaitwa Mungu. Sasa ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Sikiza Qur'ani. Hii ni surati. Ukienda wewe sura Maida, Ya 4 aya 116 mpaka 118. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, billahi minash shaitani rajim. Sikiliza maneno haya. Wa idh qala Allahu ya Isa bin Maryam. Hii katika lugha ya Kiarabu Arabiki, hii si kwamba nimepita, ni kitu kijacho sasa hivi. Pamoja hii na kilicho wa idh qala rabbuka lil malaikati, usije ukakaa hivi hivi ukakaa kule, hama hivi sio hivi ile. Na atakaposema Allah tabaraka wa taala kumwambia ewe Isa mtoto wa Maryam, yuko katika mahakama, nabii wa Allah tabaraka wa taala, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini, wewe ndio uliwafundisha watu ukawafundisha imani ya kwamba wewe na mama yako nyinyi ni waungu wawili min dunillah, uliwafundisha imani hiyo? Qala, akasema Nabii Isa, subhanaka, utakasifu ni wako Allah tabaraka wa taala, ma yakunu li an aqula ma laysa bi bihaq, hakupaswa mimi kusema jambo ila nililosema ni jambo la kweli ulionielekeza. In kunta qultuhu, kama nilisema hivyo nikawafundisha kwamba mimi ni Mungu na ni mwana wa Mungu na mama yangu ni Mungu, faqad alimtahu, basi Allah wewe unajua. Ta'lam ma fi nafsi, mimi na ya kwangu nayajua. Ta'lam ma fi nafsi, Allah wewe unayajua ya kwangu. Ta'lam, unajua Allah ma fi nafsi, yale yote ambayo ninayo katika nafsi yangu moyoni mwangu nayajua. Wala a'lam ma fi nafsi, wala mimi ya kwako siyajui mimi. Wa anta allamul ghuyub, na wewe wa innaka anta allamul ghuyub, innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe unajua mambo ya siri, wewe unajua. Nabii Isa anaulizwa swali, unaona mashehe, anasema ma qultu lahum, sikuwafundisha hawa watu illa ma amartani, ila yale ulioniamrisha bihi, kwayo niliwafundisha. Na niliwafundisha anaibudullaha rabbi wa rabbakum, niliwafundisha mwabuduni Allah ambaye ni Mola wangu na ni Mola wenu. Ndivyo imani alifundisha Nabii Isa. Anasema wa kuntu alaihim shahida, kipindi hicho nikiwa hai nilikuwa ni shahidi juu yao, madumtu fihim, maadamu nilikuwa nao. Falamma tawaffaitani, pindi uliponiondoa, Mungu anaondolewa na Mungu mwenzie. Pindi uliponiondoa, kunta anta raqiba raqibun alayhi, wewe ulikuwa sasa unao wewe mwenyewe, wewe ndio ulikuwa nao. Mimi niliondoka, niliwafundisha kwamba wewe ndio waabudiwe, mimi si Mungu wala si mwana wa Mungu. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza, anasema Allahu akbar, wa anta ala kulli shay'in shahid, na wewe jua kila kitu Allah unakijua. In tu'adhibahum, na kama utawaadhibu hawa, fa innahu ibaduka, hawa ni waja wako. Wa in tastaghfir lahum, na ukiwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma. Kaifa anta tamshi ila hunaka, unakutoka unakwenda kuombea na watu ambao wanasema Isa mtoto wa Maryam, wanasema ni Mungu na ni mwana wa Mungu, wanakuombea dua wewe unaniangalia au unanisikiliza huko nje eh? Waislamu, inna dina inda Allahi al-Islam. Juzi kuna mama mmoja, sio juzi, kuna mama mmoja kazini alikuwa ni Muislamu, aliritaji akapata mwanamume si Muislamu akamuoa, kafa na ukafiri juzi hapo. Sasa wale ile familia, angalia ujinga huo, ujinga uliokuwa familia wamefurahi huyo dada yao kufia kwenye ukafiri kwa sababu alivishwa gauni zuri kutoka kwa wao wale mabwana na viatu vizuri na nini na mashela na madude kibao, kaenda nayo kaburini. Unaona, na imefika pahala baadhi ya Waislamu wanasema jamani, mambo ya hukumu haya ni kwa Allah huko, sio duniani. Hapa tusihukumiane. Qur'ani imekuja kufanya nini? Qur'ani ni dira inayotuonyesha kwamba huyu kweli ana imani, huyu si ana imani, huyu ni muumini, huyu ni Muislamu, huyu ni kafiri, huyu ni mnafiki. Ndio Qur'ani imekuja kueleza. Leo Waislamu nataka kuombea kufanya dini zote sawa sawa, hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Waislamu tutoke na ujumbe kwamba Nabii Isa, najua mnajua, lakini nimeeleza haya kwa sababu baadhi ya sisi.
Tutakuja kula vyakula hivi, vyakula ni haramu. Usiwaone wale wanaojisheka sheka wanajita kwenye mitandao, mimi nimeachana naye, achana naye, njaa tu, achana na mtu namna hii. Wewe kula chakula cha mtu asiye Muislamu ambacho hakihusiani na mambo ya kiimani, lakini sio mambo ya kiimani, masheikh zangu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Allahumma ij'alna min awliyaika fa inna awliya'aka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna na'udhu bika min sharri adh-dhalimin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-kafirin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-munafiqin. Allahumma inna na'udhu bika min sharri al-hasidin. Allahumma ij'alna min ahli jannatika ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ahli jannatika ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna shahadata inda al-maut. Allahumma dhakkirna shahadata inda al-maut. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.